Haya basi, tukija kwa upande mwingine tupo na Nyoshi El Sadat na kuna story nyingi ambazo tumezisikia, tunahitaji confirmation kutoka kwako. Hakuna asiyefahamu kwamba Nyoshi ana watoto wengi, ana jumla kama watoto 12. Lakini story tulizo nazo ni kwamba hautimizi wajibu wako kama baba. Maana yake kwenye upande wa kutoa matumizi kwa ajili ya watoto wako inaonekana unapiga chenga nyingi sana. Sijui kama kuna ukweli wote kuhusiana na story hii or what can you say?
Nawajua wote, hawezi kukaa bila kujua watoto yako, nawajua wote. Ule wa kukataa jua na ule wa kukataa mimba, kukataa watoto jua yake watoto yake. Lakini kwa kweli mimi sikataki, najua watoto zangu wote.
Na watoto 12.
12 na wote wanafahamu na wanafahamia baba yao na wanafahamia ndugu zao. Kwa sababu mimi mtu naekaka vitu open, watoto wangu wafahamiane. Hata kama wengine wapo, lakini picha zipo. Huyu ni mdogo wako, huyu ni kakako, huyu ni nani. Wajua wote wote. Hakuna nisipomjua. Na unajua kusikia wanasema sema Nyoshi anakataa mtoto. Kwa hiyo siwezi kujijengea mazingira ya hivyo. Na hiyo kitu mimi nalikikataa sana. Sikitaki.
Watu wanasema kwa nini hautaki kuoa, kwa nini haufungi ndoa?
No, Mungu aja nalipata bahati nikaoa, lakini mkwangu ni marehemu, lakini ikakuja siku nikapata taoa tu. Itakuwa siku taoa ama tabaki tu hivi, sio mbaya. Sio kila mtu anaoaka, kuna wengine wanakufa pia waoe, lakini uko vizuri, anakaa anaishi na anakaa na watoto. Kwanza wakati mwingine kwanza wanawake wanasumbua tu. Viniko hivi tu akatokeaka sawa, kama kutokea basi tendelea hivi hivi, sio mbaya. Sio Mungu aliumba kila mtu paka kuwa na mwanamke maishani mwako. Si unaelewa? Kuna wengine toka alizaliwa paka nakufa na hakuwahi kuoa ama kuwa na mwanamke, lakini alizaa. Yeah.
Walimwengu wanauliza hao watoto ni wako Dar es Salaam hapa hapa, wengine wapo Kongo.
No, weko tofauti, wengine weko hapa, wengine weko Kenya, wengine weko mikoani. Yeah.
Baba, mpaka Kenya umechafua huko.
Nimechafua huko moja tu, moja. Yeah.
Mwanza umechafua.
Mwanza hapana hapana. Tanga, Kilosa, Tunduma, wapi tena? Yeah. Yeah. Sawa sawa. Kama watatu weko nje ya mkoa. Weko mikoani.
Wengine hapa hapa.
Wengine weko nani Kenya, wengine niko nao hapa. Lakini wengine weko kwa mama zao. Kwangu niko tu na wanne, Stallone, Brandina na wale mapacha wanne ya. Lakini wale wengine wote wanakujaka, mama zao wanawaleta kwangu, wanakuja. Safi sana ya.
Na mahitaji hayagomi.
No, wakati ingine nagoma kama uko nayo inagoma, lakini ni kitu tu ya kuongea. Hapana inagoma lakini unawadanganya. Hapana, kama inagoma nasema kabisa inagoma sina. Na ukaona unanisumbua sana huwa nakasirika. Huwa nakasirika sana kwa sababu wakati mwingine unaona ipo nafanya, kama hakuna lakini ukiendelea tu unainana ikana kasirika. Lakini nafanyaka hivyo kama niko nayo. Yeah. Kama hakuna siwezi kusema sema nakamilika kwa kila kitu. Unaelewa, kama hakuna hakuna ndio vile. Hata kama natumia sema Nyoshi ni mwanamuziki mkubwa, ndio. Hawezi kusema uko mwanamuziki mkubwa jua najiweza kwa kila kitu. Hapana, kama ipo ipo, kama hakuna hakuna. Kama kipindi hii tuseme kigumu kama hii ya corona, hawezi kusema unaweza kupata hela muda wote. Kuna wakati mwingine nakwama. Na kama kuna watoto wengine wanaelewa kweli babetu hana kazi kwa sasa. Yeah.
Mama wazazi walozaa na wewe waelewe hilo.
Wanaelewa na ni vizuri wanaelewaka. Yeah.
Ila pia ukimzungumzia Nyoshi huwezi kuacha kuzungumzia Mkorogo. I'm sorry. Ni moja kati ya wasanii ambao hawaoni vibaya kuweka wazi kwamba wanatumia mkorogo na kwamba wanajichubua and stuff like that. Amekuwa akizungumza wazi kwenye interviews mbalimbali bila kuona tatizo lolote, na kupitia kazi yake mpya ambayo is soon to come ameipatia jina la Mkorogo. Why? Tumefikia huko Nyoshi. Na hii kazi inazungumzia nini? Imekuwaje? Talk about it kidogo.
Kwa sasa hivi niko natanguliza audio sasa. Napaswa kutanguliza audio ya nyimbo mbili. Ya nini Mwisho wa Ubaya na ya nini ya Mkorogo. Ya Mkorogo 7.
Ya nini? Mkorogo.
Yeah.
Mkorogo ni maana yake sebe na mkorogo unamaanisha nini?
Sebe na mkorogo tu, sebe ni mkorogo ni rapping. Makolo na wakati wote nikaenda, saa ingine nyinyi wote waandishi naweza kukaa na nyinyi mnaniuliza mkorogo, kwa nini unapaka mkorogo? Kunaona saa ingine nikienda sehemu yote watu tu ni mkorogo, Nyoshi anapaka mkorogo. Kwa hiyo ikabidi marepa zangu afanye kazi ya kuitangaza ile mkorogo kupitia Nyoshi. Kwa hiyo ndio akafanya rapping ya mkorogo. Kwa hiyo inakuja kwenye seben. Kwa hiyo kuna seben ya mkorogo na hii mwisho wa ubaya. Zinakuja zote kwenye audio kwanza.
Mkorogo anaenda kama mke wako, yaani mkorogo bwana bila kupiga huo inakuwa mambo haendi, hayakai kabisa.
No, inaenda tu, inaenda bila hata kupiga. Sio kusaka napiga kila siku. Naweza kusaka hata wiki mbili sipige mkorogo kwa kulinda nini yangu pia ngozi yangu. Kwa sababu hata unapaka mkorogo, sio paka mkorogo muda wote unapaka mkorogo, hapana. Unapaswa kupatia pia ngozi muda ipate pumzi, ipumue. Uko unaelewa ya?
Kwa mwezi unapiga mkorogo mara ngapi?
Unaweza hata kwa mwezi sipige. Unachia pia mwili ipumue. Njoo hivyo tu.